Kijogoo.
Mimi ndo kijogoo.
Ah.
Hii shauri yako wewe.
Una sifa mwenyewe. Una sifa mwenyewe.
Sasa kwa taarifa kama hujui, umeona kikanzu nilichokivaa hiki? Hiki kikanzu kililowekwa na marehemu babu.
Aha.
Marehemu babu akanambia kwamba hiki kikanzu ninachokupa ukimtongoza mwanamke yoyote ang'oki.
Aha. Kwa babu yako akakupa mikoba yani.
Babu kanipa mikoba. Babu yangu alikuwa kila mkoa, kila wilaya ana wanawake na ana watoto. Mpaka anakufa babu yangu ana watoto 2500. Wajukuu sasa ndo sisi. Mimi nilipo bibi yangu sawa, mzaa mama simjui.
Acha bwana.
Hii namjulia wapi? Sasa sio tu wao. Kama ushapata taarifa kuna kipindi hapa, sawa? Kuna mwanafunzi alitiwa mimba. Baada ya kutiwa mimba akawa anatafutwa yule mtia mimba. Mwanafunzi mwenyewe anaitwa Mariamu.
Ndio mtoto wa bondeni hapo.
Hey, Mariamu yule nilimtia mimba mimi. Baada ya kumtia mimba baba yake si mwanajeshi. Oya wewe tulia nizungumze. Baba yake si mwanajeshi. Wakanikamata eti ni watu wanipige. Nikapotea. Mimi mtoto kuyayuka muda mwingine nayayuka. Baada ya kuyayuka, sawa nikapotea ngine kuongezea tena mizizi. Ndio nimerudi sasa hivi wamenisahau. Nikipita pisha nao hivi hawanijui kama mimi ni nani. Mimi wanafunzi mimi ndo nadili nao. Alafu wanafunzi hawana gharama. Wanafunzi tunalishwa na wazazi wao.
Mwanangu sio sifa lakini hiyo.
Wanafunzi tunalishwa na wazazi wao. Mimi wanafunzi natia mimba.
Itakukosti hiyo mwanangu.
Okay. Naona kuna story nzuri nani.
Mzee.
Hamjambo lakini.
Hatujambo.
Wala shikamoo.
Shikamoo, karibu bwana.
Mnapata maisha.
Unajua vijana tukikaa bwana stories zinakuwa nyingi.
Story
Na ni bora mpige story za hivi kuliko kwenda kukaba.
Kweli.
Kuiba si kitu kizuri wanangu.
Kweli.
Nimesikia story hapa sijui unawapiga ujauzito watoto wa watu.
Ah, huyo. Huyo ndo mjukuu wa mzee Mabesi. Yaani huyo ndo kachwa mikoba.
Mabesi, mimi ndo kijogoo. Oi,
Hicho ndo kidume sasa.
Mimi ndo kidume.
Ukiwa na nguvu tumia udume wako.
Wewe hatari.
Safi sana. Vijana hapa mabinti hapa wote umepata la duniani.
Yaani wengi sana. Naweza sasa nikatembea na mama mtu, nikatembea na wadogo zake, nikatembea na watoto.
Mwanangu una sifa ujue una sifa.
Wewe mimi hatari. La juzi juzi sasa. Hili la juzi juzi jipya la moto moto.
Wewe.
Kuna mtoto mmoja hivi anakaa hapa juu hapa, kiduka cha njano. Kwenye kiduka cha njano pale kuna mtoto mmoja hivi ukimwangalia mweusi mweusi, ana kamuli fulani hivi amejazia jazia. Basi yule mtoto kila mtu ambaye alikuwa anamtongoza anakataa. Nikasema mimi huyu naenda nampata. Kweli nikaingia.
Wewe, ngoja. Sio huyu anayepita hapa amevaa hijabu anasoma.
Anapita anavaa hijabu hapa, apenda sana kuvaa vilemba siku ambazo ni shule. Unasema baba yake mtata kishenzi, lakini mimi naishi naye yule binti. Yaani akisema mdogo naenda shule, anakuja geto, tunafanya mambo yetu, anaondoka.
Anaitwa nani?
Si Rukia.
Rukia.
Rukia nimemjaza mimba. Hapa nilipo nasubiria.
Wewe, sio sifa, sio sifa.
Kesho mimi naweza muda wote kesho mimi nakimbia. Kwa sababu nishasikia kimenuka. Yaani hapa nilipo wanted.
Wewe Rukia umempa ujauzito.
Rukia, yule Rukia. Mimi Rukia tio ujauzito.
Umempa
Mia sana.
Sio sifa lakini ujue hiyo.
Basi sikiliza.
Ndio.
Vijana, naomba mnisikize vizuri.
Mimi ndo michezo yangu.
Michezo yako hiyo.
Hatari.
Hongera sana.
Asante.
Sasa ni hivi, huyo Rukia anasema umempa ujauzito. Huyo ni mwanangu mie sasa huyo. Na mimi ndo niko nakutafuta muda mrefu hapa nilipo natembea na Arabi. Umenisoma vizuri? Nina Arabi yako hii hapa. Mungu kanikamatia kiulaini, nimekukamata kama kuku.
Wewe si Arabi kweli ujue?
Umeiona hii? Sasa tujage ruru polisi.
Mzee
Nani?
Bwana mdogo na
Kijogoo. Wewe nenda tu. Mbona mtoto wa mbonde juzi karudi mnene tu ana shida.
Kwani hapo kufanya nini? Kufanya nini mzee wala mzee?
Naomba kwa hali yako.
Sasa unavyoning'ang'ania mimi utaniponza, utaonekana kama tulishirikiana.
Naomba kwa hali yako. Bwana mdogo, naomba unisaidie kumpeleka polisi.
Huyu mzee, labda tufanye kitu kimoja. Tangulia naye mimi nakuja.
Nyanyuka.
Tangulieni.
Nyanyuka.
Mzee.
Wewe si unaharibu watoto wa watu, wewe unatiatia mimba mitaani hapa.
Stori za maskani tu.
Sasa umetia mimba mtoto wa Simba. Kazi unayo. Tuchage lulu, tuchage ku polisi.
Na huyo mwanajeshi mstaafu usimbishie huyo.
Tuchage. Bebe nango.
Usimbishie mwanajeshi mstaafu huyo.